Okay guys, habari, mambo vipi? This is SMB Said Mbondela. Niko hapa Toronto, Canada na ndugu yangu bwana Mr. Eli David. Bwana, asante kwa kunikaribisha studio kwako, kwa kunipa platform kuongea na wana diaspora wa hapa Canada na wana diaspora wengine nje ya Tanzania na watu ambao wanajiandaa sasa hivi Tanzania kusafiri kuja Canada kwenda nchi zingine. Kuna hii experience ambayo lazima tuiongee, tuiseme, na ili tuandae watu wafanye maamuzi sahihi wanapokuja katika hizi nchi kwa ajili ya kutafuta maisha. Canada especially imekuwa maarufu kwa muda mrefu, miaka mitatu minne fulani hivi, pamekuwa na ongezeko kubwa sana la watu wanaokuja kutembea Canada na wengine wanaishia kuwa wakazi Canada. Kwa hivyo kuna inflation ya watu kwa kiasi kikubwa, au influx ya watu kwa kiasi kikubwa. Watu wengi sana wanaingia Canada, na watu wengi wanavyoingia kwa wakati mmoja, kitu ambacho kinakuja kujitokeza ni kwamba zile fursa ambazo zilizokuwepo zinakuwa chache kulinganisha na idadi ya watu ambao wanaingia. Na ndio maana utakuta kuna watu wanasema kazi hakuna na vile na vile, na mtu ana document labda za kufanya kazi lakini anapata shida kufanya kazi. Of course, moja katika changamoto kwanza ni skills. Hiyo bila shaka utakuta mtu hana zile skills zinazohitajika kwa kazi zilizopo. Kwa sababu mtu anasema hana kazi, lakini anasema hakuna kazi ile anayoitafuta yeye. Sio kwamba kazi inakuwa hazipo kweli, ila ile anayoitaka yeye ndo inakuwa haipo. Sasa ile iliyokuwepo hajameet zile requirement zake. Hiyo ni changamoto mojawapo. Na ndio maana washauri watu waende shule. Madamu umekuja, umepitia ile njia ambayo tunaijua, you have an opportunity to go to college, to go to school, nenda kasome, kapate Canadian education. Namba mbili, unaweza kuja vizuri na education yako. Kuna kitu kinaitwa Canadian experience. Wa Canada wanajali sana kuhusiana na experience yako wewe kama mgeni ya kufanya kazi ndani ya Canada. Kama una experience ya kufanya kazi ndani ya Canada, inakuwa rahisi sana kwako kuweza kusecure jobs. Lakini vile vile namba tatu naweza kusema ni network and your connection, watu unaofahamiana nao. Kuna baadhi ya opportunities zipo katika makampuni lakini hutaziona zinatangazwa. Sasa wale watu ambao wako ndani, kama wana watu wao nje ambao wanajua kwamba okay, huyu anaweza akafit kwenye hii position, inakuwa rahisi kuwafanyia recommendation na nini, wakaweza kuajiriwa katika zile nani, unaona. Kwa hivyo kuna hivyo vitu vitatu ambavyo watu ambao wanakuja na watu ambao wapo ambao wana changamoto sasa hivi ya kazi wanaweza wakajitahidi kuviweka hivyo sawa, ili mwisho wa siku waweze kupata opportunities na kazi ambazo ziko hapa Canada. Sasa mimi nina jambo moja ambalo niko nalo nalifanya na ambayo nimeona ni fursa ambayo wewe ambaye upo hapa Canada pia unaweza kuitumia hiyo fursa kipindi hiki ambacho unasema hauna kazi. Of course ni kitu ambacho unaweza kukifanya kipindi chochote, lakini especially kipindi hiki ambacho unasema hauna kazi, what if ukijua hii fursa na ukaweza kujifunza, kujitrain na ukaweza kuifanya ili na wewe uweze kujiingizia kipato, sawa eh? Bila hizo kazi za kuajiriwa ambazo wengi ndio wanahangaika kuzitafuta. Kuna kitu kinaitwa stock, sawa, au stock market, soko la hisa, sawa. Ni biashara ya kuweza kununua na kuuza hisa, na especially za makampuni ya Marekani, sawa. Ukiwepo Canada ukawa na dokumenti za Canada, tayari una nafasi ya kuweza kufungua akaunti husika itakayokuwezesha kuweza kuuza, I mean kununua kwanza na kuuza stock za makampuni ya Marekani, kwa maana ukawa stock trader namba moja. Namba mbili, unaweza kuwa stock investor, ambalo mara nyingi hili linakuwa la watu ambao wana pesa nyingi sana, tofauti na stock trading. Stock trading ukiwa na mtaji mdogo, $500, $1,000, you can do it. Unanunua, unauza within the same day, unasecure zako $50, $100, $150. Unaona siku zinafanya, siku zinasogea. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho unasema kazi hauna, kwa nini usitumie huu muda kujifunza kitu ambacho kwa mtaji mdogo wa dola 500, dola 700 you can secure in a day dola 50, dola 70. Mimi ninachotaka kukifanya kwanza, kwa sababu hivi vitu ni vitu vya uelewa, watu inabidi wavifahamu, wavielewe, wajue opportunity, wajue riski zake na kila kitu. Mimi nataka nitoe ofa ya watu kuja kuniona nikinunua na kuuza hisa. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo nataka nilifanye. Wakipatikana watu watatu wanne sio mbaya. Nataka waje watu ambao wananiona nanunua nauza na ile faida ninaweza kuitengeneza ndani ya siku. Lengo langu ni nini? Kwa sababu mimi natarajia kuondoka hapa Canada. Nataka wakati naondoka niwe nimeacha kitu. Kwa sababu hii ni elimu. Kabla sijaondoka niwe nimeacha elimu kwa watu ambao wanabaki hapa Canada, wanaendelea kuwepo hapa. Wawe na kitu ambacho kipindi ambacho wanasema hawana hata kazi, waweze kujipatia kipato. Yaani as a Tanzanians, mimi kwangu itakuwa ni kama sadaka. Sawa, kama sadaka kwa Watanzania wenzangu na nchi jirani pia ambao watakuwepo watakuwa interested kujifunza, sawa. Kwa nataka kwanza waje watu watatu wanne, wakati nafanya trading wanione, waone faida ninaweza kuisecure ndani ya siku. Wakishaona, wakaona potential yake, naamini watakuwa excited, bila shaka watakuwa very excited. Alafu nitawaambia kwamba hii kitu kinahitaji elimu, sio kitu cha kukurupuka, inahitaji elimu. Na bahati nzuri mimi nimejifunza kupitia YouTube videos. Kwa hiyo unaweza ukatenga muda wako ukaingia YouTube, ukatazama video mara zote unazozitaka kwa content creators wowote unaowataka, ukajifunza na ukaanza kufanya nini? Kutrade. Hiyo ni moja katika njia. Njia ya pili ambayo nadhani inaweza ikawa shortest pathway kufikia malengo ni mimi nikufundishe hivi ana kwa ana. Sawa? Kwa hivyo baada ya kuwa umeona matokeo ninayoweza kuyapata, ukawa umefurahia, ukaona ni fursa, basi mimi nitaandaa kijidarasa. Sasa sio kila mtu ambaye atahitaji kuattend hili darasa lazima anione ninavyo trade. Na kusudia kupata watu watatu wanne wanaoniona ninavyo trade na ninavyopata faida, ili wawe kama representative wa wengine, waone kwamba okay, this thing is genuine, kweli faida ipo. Watawaambia nyinyi wengine. Baada ya nyinyi wengine kupata taarifa, mimi nitakapoandaa session yangu ya kozi or anything ndani ya labda kozi labda ya siku 3, wiki moja, siku 5, tutaangalia itakavyokuwa, mje kuattend, nitalipia kidogo kwa ajili ya kufanya maandalizi mawili matatu, ili mimi wakati naondoka niwe nimewachia kitu education, nimewachia education ambayo inaweza kuwasaidia mkiwa Canada kuweza kujitengenezea kipato. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo fursa ambayo ipo na ambayo ningependa kushare nanyi Watanzania wenzangu mliokuwepo hapa Canada, na of course hata watu wengine ambao wako nje ya Canada, especially ambao wako Tanzania wanaotarajia kuja Canada, pia wanaweza kujifunza hii kitu, na tutakutana labda Tanzania, mtaelekeza, mtajifunza, ili mnavyokuja huku wakati mnajitafuta, hakuna kazi, hakuna nini, basi mnakuwa hamkosi pesa ya kuweza kuishi na kusogeza siku mbele. Hiyo ndio ambayo naweza kusema. Kwa hivyo Mr. Eli, nashukuru kwa platform. Nadhani utaniwakilisha pia kuhabarisha watu kwamba kuna hii fursa, na kwa ambao watakuwa tayari kujitolea kuja kuona ninavyo trade, wajitolee waje waone ndani ya siku 2 3 tu, au hata siku moja inaweza ikatosha, tuta arrange. Wakishaona ika make sense to them, then tuta organize darasa kwa ajili ya Tanzania na wana East Africa wengine. Tutajadili mambo mengine ili kuweza kusaidiana hii elimu iweze kubaki. Yeah, asante sana.